Mtazamaji wa Global TV, kupitia kipindi cha Mapito tumepata bahati ya kushiriki zoezi hili la sadaka ambalo tumealikwa na wamama ambao wanatokea ZANZIBAR Relief, wanakaa Uingereza pamoja na Ireland na hapa Tanzania, na tumekuja katika kijiji
Donge njia ya Mtoni.
kinaitwaje kijiji?
Donge njia ya Mtoni. Kijiji cha Donge njia ya Mtoni.
Sawa, na wewe ni nani?
Mimi naitwa Mwalimu Muhammad Rashid Vuai kutoka Donge hii njia ya Mtoni na mzaliwa wa hapa. Na tunafurahia kwa sadaka hii iliyoletwa. Kama mnavyotujua Wazanzibari, baadhi yetu ni wanyonge, hususan watu wa mashamba kama ndo mnavyotuona hivi. Kwa hiyo ni watu ambao tunatarajia kheri kama hizi. Kwa hiyo kadri zinapopatikana basi mtuone kwa huruma na mtuletee, mtuzawadie hizi, tutashukuru na kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazidi kuwafungulia kheri kama hizi. Kwa haya ambayo tutapokea vizuri na tutawashukuru na Allah tufungulie kheri inshallah.
Hii ni mara yao ya kwanza ZANZIBAR Relief kuja hapa?
Hii itakuwa ni mara ya kwanza.
Ni mara yao ya kwanza?
Mara mbili.
Mara ya pili?
Hii itakuwa ni mara ya pili. Hii itakuwa ni mara ya pili. Walikuja mwaka jana wakatuletea zawadi nzuri ya vyakula na alhamdulillah umma huu mnavyoona ulifaidika vizuri na ulifurahia. Hata juzi pia ameniuliza, hey, wale watu wetu vipi watakuja mara hii? Naambia ombeni dua tu, biiznillah watakuja insha Allah. Lakini kheri leo nimepokea simu kwamba anakuja, ndio nikawapa taarifa kama mnavyoona wamekuja haraka sana kulingana na uhitaji kama huo.
Sawa. Natamani niongee na mama mmoja. Msiniogope jamani, msiniogope. Msiniogope, mnashukuru tu. Haya.
Asante.
Angalia kule, ndo wewe.
Ndo mie niongee. Haya, twende. Jina langu Acha Muhammad Yusuf. Nakaa Donge njia Mtoni. Tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin kwa kupata sadaka hii kuletewa, na tunaipokea kwa shukurani njema. Mwenyezi Mungu amzidishie rehema, kama kesha kufa Mwenyezi Mungu amlaze pahala pema, kama yu hai Mwenyezi Mungu amzidishie rabbil alamin, azituletee kuliko hizo. Basi tena au nizidi?
Amin. Amin, inatosha. Mtazamaji wa Global TV, kama tulivyomsikia bibi hapa. Bibi, umesema unaitwa nani?
Acha Muhammad Yusuf. Acha, sio usinitie Aisha, jina langu Acha.
Asha Acha.
Acha Muhammad Yusuf.
Una miaka mingapi?
Karibu 300, kunako 75 mpaka 80 huko.
Miaka mingapi bibi?
75 mpaka 80, maana karibu tatimiza 100.
Karibu unatimiza 100. Sawa. Bi Asha mmemsikia akitoa shukurani zake kwa ambao wamefanikiwa kuja hapa kuwaletea zawadi kwa ajili ya mkono wa Idi. Bibi, tusogee hivi hivi hivi, nifuate mimi kwa ajili ya mkono wa Idi.
Nisoge wapi?
Na sisi Global TV kupitia kipindi cha Mapito tumeshiriki hapa na tunaendelea kuwapongeza ZANZIBAR Relief na Watanzania wengine ambao wataguswa kuja kutembelea vijiji kama hivi kwa ajili ya kuweza kuwapa sadaka kwa ajili ya SIKUKUU pamoja na Ramadhani. Au na kingine unataka kuzungumza?
Asante sana, shukurani tu ndo nyingi kwangu. Na inshallah Mungu atakupeni baraka muje kuliko hivi. Na sisi tunakupokeeni kwa mikono miwili. Mwenyezi Mungu atujalie kheri na salama.
Amin. Bibi, una mume?
Naye yuko nyumbani kwa zake kazini.
Yuko wapi? Mume wako anaitwa nani?
Juma Ali.
Akaende kazini.
Kwenda sokoni kunitafutia dagaa.
Ushapika futari?
Bado ndo niko haraka nkapike.
Ndoa yako ina muda gani?
Nini?
Ndoa yako ina imekaa miaka mingapi?
Tumekaa mpaka mshachoka tena sasa hivi, lakini tena nalea watoto.
Sawa.
Au vipi? Nimechoka na yule bwana, lakini nitafanya nini na mimi na watoto? Tunalea watoto wetu.
Umechoka kwa sababu gani bibi?
Kwa sababu tena shakuwa mtu mzima na kuolewa kuna wakati wake.
Sawa.
Au vipi?
Sawa. Bi Aisha huyo.
Sio biaisha.
Bi Asha. Bi Asha tayari kashapewa dera lake la kuswalia Idi. Bibi, umelipenda? Liko wapi kwanza?
Hili ndio lonipa tena mimi kupenda, mazalishapewa nilipokea tu, siwezi kurejesha wala kusema silipendi.
Wakati nimetunukiwa nipate la kulia SIKUKUU, tena nimepokea. Tena sijui wewe kama utaona nimpe jengine au hili hili achukue, mimi siwezi kurejesha wakati nishapewa kitu. Nipate cha kulia SIKUKUU. Kwa hivyo asanteni
Umefurahi bibi?
sana, na kama yapo mengine pia nataka.
Kwani nguo yako ya SIKUKUU ulikuwa tayari ushanunua?
Sijaipata, sina kwambia sina mume, naipata wapi?
Mbona mwanzo umeniambia una mume?
Ndio nilikuwa nakuchekesha kusudi pale, na watu huona wanacheka pale. Kwa kanasema kana mume wala hana mume, watu wanacheka na wewe nakuchekesha, lakini mume wangu kafa. Mjane mie.
Mwaka gani?
Mwaka napata mwaka 5 huu tangu hapo kufa.
Una wajukuu wangapi?
Wajukuu wanapata 20.
Watoto?
Watoto watano. Wanawake watatu, wanaume wawili. Wanane, astaghfirullah lazim, Mungu samehe. Wanawake watatu, wanaume watano.
Wanawake watatu, wanaume watano.
Ngoja we, hiyo akili yenyewe kitu kizima. Wanawake watatu, wanaume watatu, wanawake watano.
Una watoto 8.
Wanane kwa jumla.
Wanakaa wapi?
Mmoja kaolewa hapa hapa njia Mtoni, wawili waolewa mjini, mmoja kaolewa Chanjani, anaitwa Chiku Sale. Kama utamgaya moja nikamgaye pia niko radhi.
Kwa nini katika watoto wako 8, watano wa kike umemchagua Chiku? Ndio mtoto wako wa mwisho?
Ndo wa mwisho Mashavu Sale.
Kwa nini umemchagua Chiku?
Ndio alo karibu na mimi hapo, naye apate dera la SIKUKUU.
Kwa nini hakuja kuchukua mwenyewe?
Ana habari, maana yake yeye yuko mtaa wa pili. Na mtatu ulioambiwa tuandike wa njia Mtoni tu, yeye kule hakupata habari. Huyo Chiku.
Kwa hiyo utafurahi ukipata dela la Chiku. Mimi nitaenda kukuombea pale.
Inshallah, asante.
Haya bibi, una neno la kumalizia?
Na kumalizia furaha yangu mie, tushaisema mie na wewe tena. Je, kama mimi nataka ya moja tapata la kwenda kondeni, moja la SIKUKUU.
Kwa hiyo unataka upate mawili na Chiku naye apate.
Moja yawe matatu. Yawe matatu.
Sawa mtazamaji wa Global TV, huyu ndo Biasha.
Biacha
Na huku kunaitwaje?
Donge njia Mtoni.
Aha. Sawa.
Ambia kwanza nisiondoke nisubiri. Sasa kwa hivyo tena nakusubiri wewe tu, sijui ulilokuwa kunitaka kunieleza wala silijui lilokuwa ndani ya roho yako kunipa mimi.
Mimi nimekupenda tu.
Basi nami tushapendana kwa dhati na kutembeleana, tuwahi tupite tutizamane kwa afya njema, tukiwa hatujambo tunaumwa pia si vibaya. Na tukifiana wafiwa weye mie fulani binti fulani Biacha Muhammad fala fulani, sikupata mimi atakuja wanangu.
Amina bibi. Sawa, inshallah bibi.
Wakati tutakuwa tushapendana mie na wewe.
Tayari tushapendana.
Tushapendana, basi tukapendana, kama talotokea tutaambizana.
Haya, inshallah bibi, asante. Haya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.